Ikiwa ni Jumapili tulivu kabisa na mwendelezo wa habari zetu hususan za kimichezo ambazo tunakuwa tunakuletea hapa na tunarindima nazo kunako dawati letu la kispoti ndani ya Dream Online TV. Tayari Sports Lady Raika Vision iko hapa kuhakikisha kwamba na kusogezea kile ambacho ninakuwa nimekipata katika dawati langu. Na nipo na habari kutokea ndani ya Simba Sport Club. Kama ambavyo tunajua hawa ndio wawakilishi pekee ambao wanatuwakilisha kimataifa zaidi na wanafanya vyema kwa kweli, kwa kuwa wamefika zile hatua ambazo tulikuwa tuna ndoto nazo. Hatimaye wamefika katika hatua ya robo fainali na mchezo wa kwanza utaenda kupigwa Jumapili inayokuja siku ya Pasaka tarehe 17 kwa Mkapa, kitaeleweka, na wataenda kukipiga dhidi ya Orlando Pirates kutokea kule Afrika ya Kusini. Sasa niko na habari hapa kutokea kwa kocha wa Orlando ambapo unaambiwa kwamba ameweza kuhofia ama kuiogopa Simba wakiwepo pale nyumbani kwa Mkapa. Especially ukitazama wamewezeshwa ama wamekubaliwa kuingiza mashabiki 60,000. Je, Orlando atatoboa? Basi kocha wao kidogo amejaa upepo. Na habari kamili ni kwamba kocha mkuu wa Orlando Pirates ya Afrika Kusini Joseph amesema kuwa ubora wa Simba na matokeo mazuri walioyapata katika michezo ya kombe la shirikisho msimu huu yanawapa mawazo ya kuwatambua kuwa timu hiyo ni imara haswa inapokuwa katika uwanja wake wa nyumbani. Orlando Pirates wanatarajiwa kuwa wageni wa Simba katika mchezo wa kwanza wa robo fainali ya kombe la shirikisho Afrika utakaofanyika Aprili 17 katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Kocha huyo aliweka wazi juu ya hofu yao na ubora wa Simba wanapokuwa katika uwanja wao wa nyumbani, jambo ambalo linamfanya akiri kuwa wanatarajia kuwa na mchezo mgumu dhidi ya Simba ijapo wapo tayari kwa mapambano. Simba katika hatua ya makundi wamepata ushindi katika michezo yao yote ambayo wamecheza nyumbani. Rekodi yao pia wanapokuwa katika uwanja wao imekuwa ni mzuri, hivyo utaona kabisa mchezo wetu dhidi yao utakavyokuwa. Kwetu sisi ni furaha kuona tunapata ushindi dhidi yao pamoja na rekodi na ubora wao, lakini pia na sisi tuna upande wetu na sidhani kama itakuwa ni mechi ya upande mmoja pekee, bali ni pande mbili za mapambano haswa ya mpira, alisema kocha huyo. Orlando wanatarajiwa kukutana wakati mgumu kwenye mechi hiyo kwenye uwanja Mkapa baada ya shirikisho la soka Afrika CAF kuiruhusu Simba kuingiza mashabiki 60,000 kutoka 35,000 ambao walikuwa wakiingiza kwenye mechi zao za hatua ya makundi. Kwa hivyo itakuwa ni mchezo mgumu ama itawawia vigumu Orlando Pirates. Tunajua mchezaji wa 12 ni mshabiki, na pale shabiki wanavyokuwa wamejaa uwanjani basi lazima timu pinzani ijae upepo. Bana, mimi nipende kukushukuru na nitaendelea kukuletea mwendelezo wa habari kadha wa kadha kutokea hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Endelea kujiunga na sisi, usisahau kuacha maoni yako, kusubscribe pia ni kitu cha pekee. Naitwa Sports Lady Rehema Kavishi. Nikutakie wakati ulio mwema kwako. Kwa heri kwa sasa.